Yes, bana, kama kawaida kwenye E News ya EastAfricaTV tunazungumzia rap, tunazungumzia R&B, tunazungumzia muziki wa Bongo Flava, Zuku. At the same time tunazungumzia dancehall, reggae na muziki wa Injili pamoja na muziki wa dance, right?
Yes, na leo bado tuko kwenye muziki wa dance. Kama unakumbuka kwamba kundi la FM Academia sasa hivi halifanyi vizuri sana na
Aliko kwenye hali nzuri na wanasema of course ni kutokana labda na uongozi mbaya, kama ambavyo mnafahamu kwamba Pancho Mwamba ndo amekuwa kiongozi kwenye bendi hiyo, na wanasema bendi hiyo ilipotea baada ya kumtoa Nyoshi El Sadat.
El Sadat.
Nakumbuka interview za kwanza ambazo zilifanywa wakati ametolewa Nyoshi El Sadat, members wa FM Academia walikuwa wanasema Nyoshi El Sadat anaamini kwamba yeye alizaliwa kuwa kiongozi, alizaliwa kuwa raisi.
Wa FM Academia.
Umeona bana, kwa hiyo kwenye maisha yake yote huwaga anajiita tu yeye rais. So popote ambapo anaenda yeye anategemea kuwa kiongozi. Kwa hiyo kumtoa kwenye uongozi jambo la msingi kama ile kwenye maisha yake, of course yeye mwenyewe lilimuimbisha kimaisha.
Muimbisha.
At the same time pia jambo ambalo alikuwa analiongoza nalo pia liliyumba, ambao ni FM Academia.
Yes, lakini unajua ukiangalia kiukweli tangu Nyoshi ametoka kwenye kundi la FM Academia mpaka leo kundi hilo haliendelei vizuri, you know?
Kwenye E-News tuna info zaidi.
Kama tatizo unasema ya Nyoshi na Pacho ilikuwa ni tatizo ambayo isingechukua hata dakika 20 kuyamaliza, kwa sababu tunajua ukiuliza tatizo nini, kama haina mashiko ni rahisi kumaliza kesi hiyo. Kwa hiyo haikukuwa na ugumu wowote kuyamaliza, ni kuwafahamisha tu we ni nani na unafanya nini na umekuja kufanya nini hapa, sawa, na huyu ni nani, huyu ni nani. Basi hakuna kosa ambao Pacho alimkosea Nyoshi na hakuna kosa ambao Nyoshi alimkosea Pacho, bali wenye bendi walimkosea Nyoshi, hawakutaka kusamini alikaa muda gani kwenye bendi. Hata kama wamemchoka, walitakiwa watumie njia sahihi kuliko kumuita Nyoshi kumwambia kuanzia leo tunakufuta uongozi. Yule ni binadamu, lazima imkere kidogo. Na Pacho alikuwa hana kosa, sababu miaka yote wamekaa, Pacho hajawahi kumtukana Nyoshi hata siku moja. Pacho anakubali kwamba Nyoshi ni kakake.
Semekana figisu baba, unajua figisu zilifanyika, figisu zinauma pia. Nyoshi figisu zilimshinda.
Figisu gani mfano?
Oh, hujui kwamba kufukuzana kwamba itoka
Hapana, sio Pacho aliyemfukuza Nyoshi. Sawa, wenye bendi muda na njia waliotumia ndio ilikuwa si sahihi. Mtu ambaye amekutumikia kwa muda wa miaka 10 na zaidi ya miaka 15, kabla ya kumtoa kwenye madaraka, lazima utumie njia sahihi, sio njia ya kumfezesha, sababu wale walimfezesha Nyoshi, ndio ukweli. Unajua hata Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alisema, msema kweli mpenzi wa Mungu, panapotakiwa kusema ukweli tuongee ukweli. Wale walimkosea Nyoshi kutumia njia ambayo si sahihi kumbadilisha Nyoshi kwenye madaraka. Umeelewa? Ndio kosa waliofanya wao. Sasa figisu ipi? Wanajua wao njia waliotumia iko sahihi. Ingelikuwa sahihi bendi ingekufa, sababu FM Academia imekufa.
Academia imekufa?
Kwani wewe hujui kwamba FM Academia is dead, is not exist?
Unasema
Sasa uko kwenye nchi gani rafiki yangu? FM Academia is not exist.
Pacho anashindua kila weekend, lakini
Hapana, bendi ambayo anaongoza Pacho sio FM Academia. Pacho anaongoza CP Ngwasuma.
jina limebadilika tena.
Sijui sasa follow up.
Na vifaa vya FM viko wapi?
Sijui. Mimi sio msemaji wa FM Academia. Mimi nimekupa taarifa tu.
Madansa wa FM
Mimi sio msemaji wa FM Academia. Nachotambua mimi, bendi anayoongoza Pacho ambao amesajiliwa hata hapa kwenye jumuiya, amesajiliwa kwamba Pacho Mwamba Tajiri ni kiongozi wa bendi inaitwa CP Ngwasuma.
uko kwenye jumuiya hapa. Sasa taarifa labda pengine ya wasanii wengine wa Kikongo, maisha yamekuwa magumu, wamesharudi Kongoni wangapi mpaka sasa hivi?
Hapana, unajua ukisema maisha magumu unakuwa umekosea. Kila mtu anaishi anavyojua yeye.
Hawajarudi, wanataka kuniambia bado wako hapa hapa mjini?
Hapana, unajua maisha ni maisha tu.
Maisha ni maisha. Mimi naweza nikaenda kuishi Arusha, sitaki kuishi Dar es Salaam, ni maamuzi yangu. Kwa hiyo sio kwa sababu maisha magumu Arusha ndio nimeenda kuishi Mwanza, hapana, ni maamuzi yangu.
Nataka nijue hao wasanii wengine wako wapi kama biashara FM hakuna tena.
Hapana, mimi sio msemaji wa FM, wala mimi sio msemaji wa Pancho, wala msemaji wa Nyoshi, bali nimekuambia kitu kilichopo ni reality.